Mtoto. Mimi nikikwambia kama nilishiriki kunyonyesha, kila mtu lazima atashangaa. Lakini mimi ni miongoni mwa mtu ambaye nimenyonyesha miezi 6 na mke wangu. Kwa nini nimenyonyesha? Nitakwambieni njia zilizosababia kunyonyesha. Kwa sababu unaposhirikiana na mwenzio kuhakikisha kuwa unampa lishe bora, unahakikisha unamlinda, analala kwenye chandarua, anaishi maisha mazuri, haumpi stress, basi maziwa ya mama yanajijenga kwa wepesi kuliko vile tunavyozoea, kuliko mwanamke ukimwacha ukimpa stress. Kwa sasa wakati huu nazipa challenge au nazialika couples, wapendanao ambao wanahisi wao kwa mujibu wanaofanya kwenye familia zao inaweza ikawa chachu kwa watu wengine. Ndio maana tunatoa hii fursa kwao kushiriki kwa namna wawezavyo, na tutachagua couple 8 tu. Najua zitakuja couple nyingi, lakini naomba tuchague couple 8, japo hata bwana Niki nilikuwa sijamwambia. Niki alikuwa anajua nitachukua couple zaidi ya 50, lakini kwa programu hii tulivyoiandaa naomba nichague couple 8. Zile couple 8 zitapokuja na mpango kazi wake, yani nione jinsi gani utofauti wao na couple nyingine. Kwa hiyo wao na tutazileta kwenu nyinyi kwa wanajamii, mtakuwa mnaziona kupitia akaunti yangu ya Instagram, lakini kupitia akaunti pia ya Smart Generation, lakini pia na Naweza tutaenda kuziona hizo couple utofauti wao, na ili mwishoni tuje tuipate couple moja tu ambao itaondoka kinara na itaondoka na zawadi. Hilo ndio kubwa sana. Na ndio maana nikasema kwa sababu tunachokifanya ni kitu cha kijamii na kinakwenda moja kwa moja kwenye familia, na Naweza mlengo wao mkubwa sana kuhakikisha kuwa siku zote ufanisi katika familia, hasa katika ustawi wa kiafya na amani na furaha zinapatikana kwenye nyumba. Tukasema hapana, nikabisha hodi kwa ndugu zangu, tukasema lazima tushirikiane na Naweza. Lakini pia ukiangalia Smart Generation ndio taasisi pekee ambayo inadili na vijana. Tanzania tulikuwa hatuna mpango kazi wa taasisi ambayo inadili direct na sisi vijana, hatukuzoea utamaduni. Ukiambiwa unadili na vijana basi utakutana ukikutana na taasisi inadili na vijana, lakini watendaji wake utawakuta watu wazima wazee. Lakini kwa mara ya kwanza Smart Generation tunadili na vijana, taasisi ya vijana, lakini na watendaji wako vijana. Kwa hiyo tunakuwa na lugha moja. Ndio maana mimi ni kwanza nishukuru kwa Smart Generation kwa kuiona fursa kwenye hili wazo langu na mkaamua kulibeba. Kwangu mimi ni faraja, naamini pia kwa vijana wengine ambao watakuwa na muono kama wa kwangu, basi wakafika Smart Generation wakapokewa na jambo lao likafanywa kwa ufanisi. Hii nasema ni tumebisha hodi. Tumebisha hodi, tumegonga hodi, na msishangae hata nyinyi waandishi nikigonga mlango kwa mlango katika familia zenu. Kwa sababu nitakachokifanya mimi sitatuonyesha kitu kizuri, lakini nitakisha hata watu wanaotuzunguruka. Baadhi yenu hapa kuna mtu pengine mna familia lakini mmeondoka hamjazijulia hali familia zenu. Utauliza tu mtoto kienda shule, lakini uliuliza kuwa mtoto alilala ndani ya chandarua cha neti? Au utauliza tu mtoto afya yake ameamkaje? Hatuna utamaduni huo. Kwa hiyo mimi na mke wangu tunakwenda kurudisha utamaduni huo. Watanzania tuwe na utamaduni wa kuuliza. Umetoka unachelewa kurudi nyumbani kwako, hasa kwa kazi zetu sisi za entertainment, sijui wengine nao kazi zao, unarudi saa 6, lakini simu unaopiga nyumbani unauliza, unamuuliza mke wako, vipi amelala huyo kesho wahi shule? Lakini unashindwa kumuuliza vipi mmemshushia neti? Hakuna mtu anauliza hivyo. Kwa hiyo sisi tunarudisha utamaduni huo ambao utamaduni mimi na mke wangu tumeishi nao takriban miaka 10, miaka 8 ya mahusiano, miaka 2 sasa hivi tunakwenda ya ndoa. Kwa hiyo tunajivunia hilo, na naomba nimruhusu mke wangu ambaye ndio mboni yangu nasema kwa sasa, tamu yangu mimi Mwijaku kama Mwijaku, nafikiri na mnalifahamu hilo kuwa tunapozungumza mrembo wa East Africa tunamzungumzia Alice the Cute, mwanamke bora siku zote, mwanamke mwema, mwanamke mwenye hofu ya Mungu. Na I'm so proud kuwa kuna miongoni baadhi ya wasanii sasa hivi wakubwa na wadogo wanajifunza kupitia mahusiano yangu, na wameomba Bwana Niki, wameomba nisiwataje, lakini wamekuwa wamemfuata mke wangu, tupe mbinu na mbichi, unaishije na familia yako, unawezaje kuishi na mume wako mkiwa na amani. Kwa watu wanaomfuatilia mke wangu hawajawahi kumuona akiwa ana stress hata siku moja. Huo ni ukweli uliokuwa wazi. Siri ni moja tunayotaka niwaambie. Siri ni lazima uithamini familia yako, lazima iwe first priority familia yako. Ikiwa first priority familia yako, automatic utakuwa responsible wa kila hali. Mimi huyu akiwa na upele tu, kichwa kinaniuma, sina amani. Joto likipanda sina amani, haraka nakimbia kituo cha afya. Kuna kipindi Bwana Niki nilikuwa naitwa mume bwege, na baadhi ya huyu mdogo wangu mimi, lakini nina baadhi ya watu hata ndugu zangu wanadai kusema kashikwa, kwa sababu waliona nimebeba mkoba na kwenda naye hospitali. Kwa hizo ni njia mojawapo za kuonyesha kuwa unajali.
Kwa hiyo naomba nichukue nafasi hii kwanza nimkaribishe mke wangu ambaye wakati naliwaza ili wazo la Naweza Couple Challenge, yeye ni miongoni mwa watu ambao tulikuwa tunavutana sana. Na niwaibie siri, mawazo haya mimi na mke wangu huwa tunayabuni tukiwa kitandani muda wa kulala. Siku zote mawazo ya familia hayajagi tumekaa na watoto na ni watoto tuna staili yao ya kuishi, lakini mawazo mazito huwa yanakuwa mimi na mke wangu tupo kitandani. Tunaanza kujadili ya siku, kisha tunakuja na wazo, baadaye wazo tunaliboresha, tunaliweka kwenye pepa, tukiliweka kwenye pepa basi tunalifanyia utaratibu wa kutafuta taasisi ambayo tunaweza tukafanya nazo. Kama hivyo sasa hivi tumezipata Naweza na Smart Generation. Karibu my sweetheart. Ungesogea hapo mke wangu. Ukasogea tu kidogo eh? Kidogo mvumilie sauti eh.
Habari zenu.
Jamani tikieni basi.
Hii challenge tuliokuja nayo iko ina mambo kama mawili matatu katika kuifanya jamii irudi katika mfumo ambao wengi wanauogopa saizi. Yaani watu wanaona kama ni kitu cha aibu mwanamume kushiriki kwenye afya ya uzazi ya mke wake. Yaani imekuwa kama mtu anaona kama vile anakuwa ataonekana kitu cha ajabu. Lakini sisi tunataka tuiweke kwamba watu waone ni kama jukumu la kila mtu.
Kashikwa.
Kwamba inapotokea familia mmeamua kukaa pamoja kama familia, mmekubaliana, basi mshirikiane kwa kila kitu. Yaani sio kwamba mwanamke anaachwa peke yake katika kupambana hivi vitu vya, yani katika uzazi, katika nini hivyo, watoto, ulezi, anaachwa mwanamke, mwanamume anakuwa yuko busy, anatakiwa wote mshirikiane. Kwa hiyo sisi tumekuja na hii challenge kuwaonyesha watu kwamba kuna familia ambazo sisi wengi hatuzioni wakifanya hivyo vitu. Tunataka sasa kuwaonyesha kwamba jamani, hiki kitu ni kitu cha kawaida, sio kwamba maana kuna wengine wanatoka wanajiki wanasemaga hayo ni mapenzi ya kwenye mtandao tu. Hapana. Yaani inatakiwa,
Tena hilo swali nikukatishe mke wangu. Hilo swali nimekuwa nikutana nalo sana. Kuna mtu mwingine anasema labda ndani yao kuna chemka. Lakini naomba niwahakikishie hatujawahi kuchemka sisi. Upendo tunaonyesha nje ndio huo ndani. Endelea mke wangu.
kwa hiyo yani kuondoa hiyo dhana kwamba watu wanaona kwamba eti mtu akiwa yuko ana mapenzi ya kweli kwa mwanamke wake au mwanamke ana mapenzi ya kweli kwa mume wake, wakiwa wanaonyesha watu watoe ile dhana kusema hayo ni wanatuonyesha tu, lakini ndani mambo sio yenyewe. Hiyo tunataka dhana hiyo iondoke, kwamba watu wajue kinachoonekana ndio ambacho kipo. Changamoto kwenye maisha zipo, hamwezi mkakaa pamoja mkawa mmekaa mmenyooka, lazima kuna milima na mabonde. Lakini tunataka kuonyesha ni jinsi gani utaweza kupambana na hiyo milima na mabonde ambayo inatokea katika mahusiano. Kwa hiyo hii challenge inakuja kuwaonyesha watu kwamba sio mapenzi ya kuonyeshea nje tu, kwamba watu wanashirikiana. Na mapenzi yanakuwaga hivi, mnapoonyesha nje, ndani mkajifanya hampendani, sidhani kama yanaonekana yako real. Yaani lazima mtakuwa mnaigiza, lakini kama ni yako ndani na nje yanaonekana, ni kitu ambacho kipo. Na mwanamke anapata nguvu ya kumpenda zaidi mume wake pale ambapo anakuwa anashirikiana, anamshirikisha katika kila kitu. Wanashirikiana kwamba malezi ya mtoto mama anashiriki, baba anashiriki, sio mama tu anaachwa. Kwa hiyo challenge iko katika kuwasaidia watu katika upande huo. Kingine, kuwajengea, tuseme tu, kuwajengea imani watu ambao imani iliwatoka. Unajua saizi vijana wengi wanakuambia ndoa huko hapana, ndoa ni kama yani unaenda kujifunga sijui nini. Kwa hiyo tunataka kurudisha imani kwamba jamani, mapenzi ya kweli yapo na maisha, yani usiseme kwamba sitaki kufanya kitu fulani kwa ajili huyu alipita akapitia hivi, hapana. Fanya kama wewe ambavyo umejipangia yani katika maisha yako. Sio kwamba huyu nimeona huyu anagombana na mume wake basi mimi mambo ya mahusiano tena sitaki, hapana. Kwa hiyo tuko katika kurudisha imani pia kwa vijana ambao bado hawajaingia kwenye mahusiano au wameogopa kuingia kwenye mahusiano kwa sababu wanaona labda sasa hivi mahusiano yamekuwa magumu, yana stress nyingi hivyo. Kwa hiyo tuko katika kurudisha imani kwa kuwaonyesha kwamba kuna familia zinaishi, yani kwamba pale familia zinajionyesha kwamba tunapambana 1 2 3 katika kukabiliana na matatizo na pia tunasaidiana katika 1 2 3 hivyo.
Jamani mmemsikia eh? Na kizuri kabisa kwanza niki nikwambie tu, kwa mara ya kwanza mke wangu anaongea na media. Kwa mara ya kwanza, kwa sababu siku zote, na niwaibie siri mbele ya waandishi, mke wangu siku zote ananiambiaga kuwa wewe ni maarufu, mimi si maarufu. Lazima nikusaidie kufanya kazi zako na mimi unisaidie kufanya kazi zangu. Huyu wanasema mabankers hawa ni watu mani. Ni familia chache sana, wakina baba wachache au wakina mama wachache Wanawasikiza wake zao na wanawake wachache wanawasupport kuwaaminisha wanawake zao kile wanachokifanya. Mimi mara ya kwanza wakati mke wangu namwambia nakwenda kuigiza, nakwenda kuwa msanii, miongoni mwa watu walinishika mkono na kunisupport ni yeye hapa. Tuko University of Dar es Salaam, nilimwambia, aliniuliza tu kwa sababu yeye alinitangulia kumaliza chuo. Aliniuliza baada ya kumaliza chuo, yeye tayari alipomaliza chuo alipata kazi Mbeya. Alikuwa lecturer anafundisha. Baadaye akaniuliza, na wewe matarajio yako ukimaliza chuo unaenda kufanya nini? Mimi nilimwambia nakwenda kuigiza. Ingekuwa kwa mtu mwingine angeanza kubeza kwanza. Angeanza kubeza. Haya ndio mahusiano nilokuwa nayo. Lakini alichosema, simamia ndoto yako. Na aliacha kazi Mbeya kuja kunifuata mimi. Sio kama aliomba, yani aliresign kazi. Baada ya mimi kumaliza chuo nikaambia mimi niko Dar es Salaam, nipo napambana na kuigiza. Aliresign kazi Mbeya ya kuja Dar es Salaam. Akaja Dar es Salaam ndo akatafuta kazi nyingine akapatia hapa. Lakini kwanza alisimamia maamuzi magumu kunisupport mimi ninachotaka. Lakini cha pili alikubali kuja kuwa karibu na mimi. Ni wanawake wachache sana hasa kwenye tasnia yetu. Kwa hiyo mimi naomba nitoe angalizo na ombi hasa kwa vijana, hasa kwa familia, baba, mama, mtoto. Tujifunze kuwa na utamaduni wa kuongea as a family. Tujifunze kuwa na utamaduni wa kuongea. Leo sisi tumejaliwa mtoto mmoja. Tumempa distance, tumempa muda, na sasa hivi tupo kwenye process ya kuleta mdogo wake, si mbaya, lakini yote hii ni kujipa nafasi. Tumejipa nafasi kwanza, tunajitathmini. Ndio maana sisi kuja nyumbani kwangu Niki, na siku waandishi nitawakaribisha. Sisi maswala ya mtoto lala kwenye net au mama na mtoto afya zake, sisi kwetu ni first priority. Ukitaka kugombana na mke wangu, akija, kuna mgeni aliwahi kuja siku moja akaja then akasema, bwana Dar es Salaam joto net CT. Mke wangu alimjibu jibu moja, nafikiri yule ndugu sidhani kama atarudi tena. Kwa sababu gani? Alisimamia maamuzi yake. Kwa hiyo mimi napenda nichukue nafasi hii.